Haleluya! Karibu sana. Leo nataka nikufundishe mambo mawili ambayo yatakufanya kuwa Mkristo wa kweli. Mambo mawili Mkristo wa kweli anapaswa kuwa nayo. Mkristo wa kweli ni yupi? Okay. Ukisoma maandiko vizuri lazima ujue kwamba Mkristo ni mfuasi wa Kristo. Mkristo ni mwanafunzi wa Kristo. Mkristo ni mtu mwenye mahusiano na Mungu. Mkristo ni yule anayeamini kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Kuna mambo mawili tu ambayo yatakufanya uwe Mkristo au usiwe Mkristo. Namba moja ni kwamba wewe binafsi ndani yako utakuwa umelishika neno, yaani neno halitakuwa kichwani, litakuwa moyoni. Maana yake ni nini? Lazima ulishike neno zaidi ya dini. Watu wengi wameshika dini wakasahau kushika neno la Mungu, kwa hiyo wakawa wa dini, wakajikuta mbele za Mungu ni Mafarisayo na sio Wakristo tena, wakajikuta mbele za Mungu ni watu wa dini. Dini zilishindwa kutuokoa, ndio maana akaja Kristo. Maana yake ni nini? Ukiitanguliza dini unafanya makosa yaliyofanyika kwenye Agano la Kale. Yesu alikuta dini za Wayahudi, za Wayunani, wa Babiloni, Wahindu, wa Budha, wote walikuwepo. Dini pekee ambayo ilimwabudu Mungu ilikuwa ya Uyahudi, na yenyewe ilikuwa imeshaharibiwa. Kwa sababu gani? Mafarisayo walikuwa na torati kichwani, lakini walikuwa hawajaishika torati. Walikuwa kuishika, maana yake inakoenda na wewe unaenda. Walikuwa wameisoma, wanaijua, lakini hawaiishi. So kipengele cha kwanza cha wewe kuitwa Mkristo, lazima uwe na neno la Kristo, neno la Mungu ndani yako, na ili uwe umelishika, maana yake unaliishi. Kipengele cha pili ni lazima uongozwe na Roho Mtakatifu. Umenielewa? Kuongozwa na Roho Mtakatifu au uwe una Roho Mtakatifu ni kitu cha muhimu zaidi kwenye Ukristo, na hiki ndicho kitakachokusaidia hata hilo neno la Mungu liwe hai. Ngoja nikwambie, vipengele ni viwili, lakini hivi vipengele ndani yake vimegawanyika sehemu nyingi sana. Kwa mfano, Mkristo yoyote ambaye anasema hakuna sauti ya Mungu, Mungu huwa hasemi, maana yake amekosa ushirika na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo bado anaishi kwenye level ya chini, bado hajafika sehemu ya ushirika wa Roho Mtakatifu, au amekataa kuendelea hapo alipo, ndo kaona ni mwisho. Kwa sababu kuna wengine walipofika wakasema nimeshamjua Mungu. Mkristo yoyote ni mwanafunzi. Yesu ndicho alichokisema kwenye Mathayo 28. Yoyote ambaye amekataa kujifunza anasema nimeshamjua Mungu, sio mtu wa kujifunza, ni mtu ambaye anaanza kwenda mbali na Ukristo. Huyu kuna siku atakuja aambiwe twende huku, kuna mtumishi kaja, nabii, akaenda kunywa mafuta na kukanyaga mchanga na kokoto. Tumeelewana mpaka hapo? Huyo ni tafsiri ya mtu gani? Ni tafsiri ya mtu ambaye bado ndani yake hana neno na Roho Mtakatifu hamuongozi. Kwa sababu kama anaongozwa na Roho Mtakatifu ndani yake angeona inakataa, au angesikia akaambiwa usiende huko. Haleluya! Lazima mjue hivi ndio vigezo vya kuwa Mkristo wa kweli. Of course, mtu akishashika neno la Mungu maana yake ubatizo na vingine vyote vinakuwa on track. Ndio maana ni ngumu sana kuishi sawa sawa na Kristo kama hujajazwa Roho Mtakatifu. Ni ngumu sana, na ni ngumu sana kuishinda dhambi. Kwa sababu ngoja nikwambie, Biblia unaweza ukawa unaisoma lakini bila msaada wa Roho Mtakatifu isikae moyoni. Kwa hiyo dhambi ikiendelea kukutesa. Biblia haina msaada ikikaa kwenye kichwa. Biblia inasema nini? Daudi anasema nimeliweka neno lako moyoni nisikutende dhambi. Kama haliko moyoni haliwezi kukusaidia kwenye kuishinda dhambi. Ndio maana Wakristo wengi wanajiita Wakristo lakini wanaishi kwenye dhambi, hawana neno kwenye mioyo yao. Usiseme kushinda dhambi ni ngumu, no. Litake neno la Mungu kwa sababu hutashinda wewe. Neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Likikaa kwenye moyo, maana yake Yesu yuko moyoni, dhambi inakimbia kwa sababu Yesu alishinda dhambi. Haleluya. Hiki kitu kikusaidie kuelewa kwamba Ukristo sio jambo la kwenda kanisani peke yake. Lazima ujue apart from kushika dini, lazima ulishike neno kuliko kawaida.
Ukishika dini maana yake nini? Utakuwa unaenda kanisani kwa sababu uko zamu kupiga kinanda. Siku ambayo hauko zamu hautaenda. Umenielewa? Utakuwa na mashindano ndani ya kanisa kwa sababu hulijui hata neno linasema nini kuhusu mashindano ndani ya kanisa. Utakuwa mtu ambaye unatoka kanisani unaenda kwa waganga. Huna neno ndani yako ambalo litakuzuia sasa uishinde dhambi. Hapa ndo tuna watu wengi sana wamekaa. Jifunze, anza leo kusoma hilo neno. Ni kweli ni ngumu mwanzo, lakini mimi nataka nikwambie Mungu atakusaidia. Nikutakie siku njema.